Thousands of ODM supporters thronged Tononoka grounds in Mombasa, ready for the Pwani Declaration rally, this being the culmination of a series of rallies in several coastal counties. Security was maintained, with some suspicious characters arrested. ODM leaders hit out at President Uhuru Kenyatta and the Coast Regional Coordinator Nelson Marwa for they say is frustrating Governor Hassan Joho.
You cannot impose a provincial administration on an elected government by the people of the county. Bwana Uhuru akijaribu kuendelea namna hiyo, tunaweza kumimpeach yeye for violating the constitution. Ali Hassan Joho amesimama imara, yeye ni shujaa. Na Joho amesimama na sisi, sisi tutasimama na Joho kufa na kupona.
In a 7-point Pwani declaration, economic empowerment was given top priority.
That our natural resources and economic interests shall be the first consideration in the selection of our political choices.
Wanajubilee wanajivunia SGR. SGR hiyo ni mradi wa Grand Coalition Government ya Kibaki na Raila. Tulikuwa tumechora, tukapanga, tukatenda, tukapeana kandarasi. Jubilee walipoingia wakafutilia hiyo tenda mbali, wakaritenda na wakapeana hiyo hiyo kandarasi, lakini kwa bei karibu maradufu.
Kutoa kontena moja ya 20 foot kutoka Mombasa mpaka Nairobi kupitia SGR itakuwa shilingi 103,000, 103,000. Saa hii kupeleka kontena na lori ni shilingi 80,000. So hiyo tayari itakuwa shilingi 20,000 zaidi ya bei ya sasa. Je, imekuja kutusaidia? Imekuja kutufilisi?
The issue of land was not left out, with some leaders calling for the implementation of the TJRC report.
Wao wanasema tumepeana title deeds elfu ngapi? Hapana. Tunaongea juu ya ile ardhi ambayo ilinyakuliwa irudishwe watu wa pwani. Hiyo title deed unaweza kupeana hata milioni 1, lakini hiyo sio kutibu ugonjwa wa pwani.
Ni miaka 4 imeenda, serikali ya kitaifa ya Jubilee imeshindwa kutatua swala la ardhi.
ODM also welcomed defectors, some from within the opposition.
Nimeamua kwa kauli moja mchana wa leo kutoka Wiper Democratic Movement na kujiunga na ODM.
The leaders say they will continue to popularize ODM here at the coast, as well as its party leader Raila Odinga to be NASA's presidential flag bearer. Peter Mwangangi, NTV, Tononoka, Mombasa.